Leo ni tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Mwezi umeanza mbio zake. Karibu kwa habari zetu kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Lakini sasa nakupa muktasari kwanza. Wimbi la simanzi la tanda katika wilaya ya Omoro mwili wa Spika Jacob Oulanyah ulipowasili humu nchini. Uganda ni miongoni mwa mataifa yanayotegemea ukulima kama mapato au chanzo cha mapato. Na wakimbizi kutoka taifa la DRC waanza kurejea makwao. Karibu huwe nami hadi mwisho. Naitwa Edwin Nyachwara. Uganda ni miongoni mwa mataifa yanayotegemea asilimia kubwa ya kilimo kama njia yao ya mapato katika kutegemea maisha yao. Utafiti unaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 70 ya wanaofanya kazi hutegemea ukulima kujiinua kimapato na katika lishe. Hapa taarifa kwa undani. Ukulima wa chakula cha kuuzwa ni mojawapo ya njia kuu za kufurahia matunda ya kilimo. Wazo hilo limepigiwa upatu mara si moja na Rais Museveni ambaye amekuwa akiwahimiza wananchi kufanya ukulima wa chakula cha kuuza, jambo ambalo litaongeza mapato yao. Hata hivyo, wakulima wengi wanaishi mashinani na wanafanya ukulima wa kuuza katika viwango vya chini, jambo ambalo linashusha mapato yao. Wengi wa wakulima hawa hufanya mseto wa kilimo ambapo wanahusika na upanzi wa vyakula na kilimo cha mifugo kama vile mbuzi, kondoo na ng'ombe. Wakulima sasa wakipewa ushauri kuendelea kudumisha wosia wa rais ili kujiendeleza kimapato. Rutagambwa ameongeza kwamba kama taifa zaidi ya asilimia 70 ya wafanyakazi inategemea ukulima na hivyo pana haja ya juhudi zaidi.
We are using our small land, get hay, get silage, get all the feeds, and even we get surplus for sale. What does that mean? We are employing the technology of using a smaller land and you get high production, which you can use as the farm and also sell to other farmers, so that we can help Ugandans to have good and quality animals.
Haya yalibainika wakati wa ziara ya kimasomo katika eneo la kilimo la Prime Agro Farm wilayani Zirobwe. Makundi mbalimbali yalitembelea eneo hilo na kupewa mafunzo juu ya kilimo na ufugaji. Kiongozi wa shirika la Mission 2021-2026 kutoka wilaya ya Mukono, Semanga David, amesema kwamba watatumia fursa hii waliopata kujinufaisha zaidi na maarifa ya kilimo katika maeneo yao.
Trying to change the mindset of the youth. Changing the mindset of the youth in accordance to what we can do with our hands as the youth. In most cases, we see youth trying to demonstrate, trying to
Naye kiongozi wa kijiji ya Zirobwe Town Council Pascal Omaraj amepongeza serikali kwa juhudi za kuleta amani na umoja na mazingira bora ya kilimo na biashara.
Who are not hardworking, who want free things. So for us as Zirobwe, we have decided to follow behind NRM and follow NRM 100%. What do we request from NRM? It is to give us services. We have our road which comes from Kabimbiri via Zirobwe to Wobulenzi. They should tarmac this road because very many vehicles come from Kenya, going to Sudan, going to northern Uganda.
UBC Habari. Waswahili wanasema kwamba ukulima ni uti wa mgongo wa uchumi. Na katika habari zingine, utafiti unaonyesha kwamba pana haja juhudi kuongezwa katika kukabiliana na matatizo ya wigo wa tawahudi kwa watoto. Wigo wa tawahudi kwa watoto ni ugonjwa wa ubongo na unaoathiri mawasiliano ya watoto. Wigo wa tawahudi ni ugonjwa wa ubongo ambao unaathiri watoto na kuingilia utaratibu wao wa mawasiliano.
Children are supposed to be in a safe environment, and near the vehicles have never been a safe place. So you have your work cut out for you. I know they are vulnerable, I know there's financing, but using them for selfish financial gain should be abolished and not accepted. I want to challenge you, Bring the statistics, bring the information. Let us engage the policymakers to ensure that these children are included, as our theme is inclusiveness in sustainable development.
Olga Namkuza, meneja wa mpango huo kutoka shirika la Aga Khan, anasema kwamba utafiti unaonyesha haja kubwa ya ufadhili zaidi kwa watoto walioathiriwa na ugonjwa huo.
Because sometimes people take advantage of children living with disabilities, even children living with autism. We have seen people who exploit them for monetary value. We have seen people who exploit them for other devious reasons. But we are here to let them know that that is actually a crime and violating of these children's rights. If anything, once these children have been found that they have autism, they should be brought to organizations like the Donor Center for Autism, Open Friends, Save the Autistic Child, and other organizations that are doing this specific work so that they can receive the care that they need, and parents can also receive the psychosocial support that they need to be able to raise autistic children. So we call upon the government, we call upon all of the different players to make sure that these people who are taking around children, advertising them and exploiting them for monetary value are actually arrested, and there is actually action that is taken towards them, because if it is genuinely to help the child, then they should contact the responsible authorities to support that child.
Naye Daktari Mathias Nabogo, mkuu wa shule ya wagonjwa wa kiakili kutoka Butabika, anasema kwamba bado kuna pengo kubwa la watabibu wa ugonjwa huo kote nchini.
We are struggling to see that we increase on the capacity, the numbers of people who care for these people. So we are saying, get to know that we have a deficit in manpower. Maybe if we had enough personnel to identify people who are at high risk, we could go a long way to reduce on the prevalence of this and even reduce on the cost.
Inabainika kwamba lishe bora ni muhimu kwa watoto hawa. Inabainika kwamba lishe bora ni muhimu kwa watoto hawa katika kuinua uwezo wa miili yao kupigana na magonjwa. UBC Habari. Mtazamaji, wimbi la simanzi lilishuhudiwa katika wilaya ya Omoro wakati mwili wa aliyekuwa spika wa bunge Jacob Oulanyah ulipotua hapa mjini Kampala katika eneo la Entebbe hapo jana. Oulanyah alifariki na mwili wake umeletwa humu nchini na mazishi au maandalizi ya mazishi yake yanaendelea. Wakazi wa eneo hilo walishuhudia kuwasili kwa mwili wa Oulanyah na kusema kwamba serikali imefanya juhudi za kutosha kumpokeza marehemu mazishi ya heshima.
I want to thank the government of Uganda to allow this body to arrive. If the body were not to reach Gulu in Uganda, at least that one could give us some more worry. We felt very bad missing him.
I have very fond memories of the late Jacob Oulanyah. This is a very great loss to us as Northern Uganda Media Club. He was our good friend and a very generous man who was always at our service whenever we wanted him most. I think this country has lost a great man because we knew his potential, but he did not live long enough to give this country his best.
We wait to see. I only want to thank the leaders who allowed that it should be sent there traditionally with the Debola dance, because that is what he used to cherish a lot. And I like the song they sang for him, because you could see a real son, the Luo son, in a dancing Labala.
The best we can do now is to give him a very good send-off. And as Acholi, as a region, let's remain united. Let the death of Jacob not divide us, but let's remain united. To the family.
And today, at least, we are happy that his body has reached the country. And at last, we shall put him to where he should rest. And we pray that from now to the day we are going to lay him to rest, nothing should come and disorganize the program that have already been set.
Sisi kutoka hapa UBC Habari tunaendelea kumwombea alale pema peponi. Kwingineko, wakimbizi kutoka taifa la DRC wameanza kurejea makwao baada ya vyombo vya usalama kutangaza kwamba usalama umeanza kuimarika taifa hilo. Haya yamethibitishwa na mwenyekiti wa wilaya hiyo, wilaya ya Kisoro Samani, Peter Mugisha, ambaye amesema kwamba tayari wengi wa wakimbizi hao wameanza kuvuka mipaka kutokana na usalama ambao umetangazwa na vyombo vya usalama.
Yesterday, we have talked to them, these Congolese, and we have told them that their security officials came and told them that their place is safe. So they have almost gone all, apart from those ones who are still in Nyakabande, who want to go. And the UNHCR is going to help them to come back if they want to go back. But many of them have gone. It's only the few who are just, yes, it's only the few who have remained behind, but they are also preparing themselves to go back. Those who are coming a little bit far, inside there in Runyonyi down, they want to know what is happening in Runyonyi. But they are here, there is nothing according to the
Hapa ndio nyumbani, shirika tu la UBC ambalo linakuletea habari katika lugha ya Kiswahili na kupa fursa wewe mtazamaji kupata nafasi ya kujifundisha Kiswahili kupitia kwa habari zetu. Na sasa ni muda wa matangazo, nirudi na habari zaidi.
Need to send money to a loved one but you don't have enough on your phone? Have you run out of fuel but you don't have enough money? Do you want to pay for yaka or water but have insufficient funds? Or do you want to shop but you don't have enough money? Don't worry, get away with MTN Momo Advance. Momo Advance tops up your Momo to complete your transactions. Dial *165*5*3# to apply. MTN Momo Advance is always available when you need it.
It's no secret that ICT makes learning easy.
The strides made in our field could not be possible without it.
And now we can watch our favorite shows.
Ah, my radio is my best friend.
UCC provides an enabling regulatory environment and policy guidance for healthy competition. We also facilitate ease of doing business in the communications sector through licensing, standardization, spectrum management, tariff regulation, rural communication development, and consumer empowerment. An informed consumer is an empowered consumer. UCC supports local content and innovations, driving the development of a robust communication sector in Uganda is Uganda Communications Commission.
COVID-19 is still here with us. As Owekitiibwa Peter Mayiga, the Prime Minister of Buganda, states, let us all take the necessary precautions.
Self-medication is always very dangerous. We should leave medical matters to the medical personnel. It's only a healthy population that can produce wealth. And if you want to work for your well-being, you must care about your health first.
Because of the new COVID-19 circulating variants like Omicron, it is very important for all of us to be fully vaccinated with 2 doses of the same vaccine type. It's only those getting Johnson & Johnson who receive only a single dose to be fully protected.
Even after vaccination, continue to adhere to all SOPs by wearing a mask properly, covering your mouth and nose, washing your hands regularly with soap and clean water or using an alcohol-based sanitizer, maintaining physical distance of at least 2 meters from others and avoiding crowds. Ekya COVID-19 kijja kuggwa. This message is from the Ministry of Health with support from UNICEF and partners.
Karibu tuendelee kufahamisha. Kwingineko tunaarifiwa kwamba Wanauganda wanaofanya kazi katika mataifa ya Mashariki ya Kati wametoa wito kwa taifa la Uganda kuweka kituo cha malalamishi ili waweze kuweka malalamishi yao katika eneo hilo. Wamesema haya walipokuwa wakiongea na waziri mkuu. Habari hizi zitakujia katika habari zetu zitakazokuja katika Kiingereza na Kiganda. Na sasa nimekunja jamvi langu kwa sasa. Nakushukuru sana kwamba umekuwa nasi tangu mwanzoni hadi wakati huu, lakini kabla niondoke na kuletea tena muktasari. Wimbi la simanzi la tanda katika wilaya ya Omoro mwili wa Spika Jacob Oulanyah ulipowasili humu nchini. Uganda ni miongoni mwa mataifa yanayotegemea kilimo kama mapato au chanzo cha mapato yao. Na wakimbizi kutoka taifa la DRC wameanza kurejea makwao. Waswahili wanasema kwamba ganda la mua la jana chungu kaona kivuno, ganda la mua la jana chungu kaona kivuno. Ndio hayo na kuachia kwa leo hadi kesho. Jina langu ni Edwin Nyachwara.